Yes, all the way from Dar es Salaam tumetua jiji la Arusha, na wanakwambia ukitua Arusha lazima ukutane na wenye jiji lao ambao wanafahamika kama Kizazi OG. Hawa ni wana ambao kiukweli kwa sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii wamekuwa wakitrend kutokana na aina ya mavazi ambayo wanayavaa, lakini style ya viatu vyao pamoja na maneno yao ambayo wanaongea wamekuwa na vionjo vingi sana. Sisi tukaona tubadilishe mwendo, wamenipa viatu vyao hivi hapa. Wanakwambia ukipewa viatu unapewa pia na mwendo. Of course mimi naitwa Bikesh Nation Mipozo, nimefika Arusha kuzungumza na hawa washikaji ambao kwa sasa hivi wanafanya vizuri sana kwenye industry. Naweza nikawaita hivyo kwa sababu ni TikToker hawa. Ukienda kwenye mitandao ya kijamii kama TikTok, Instagram, wana trend wao tu sasa hivi. Lakini yote haya tunayafanya, ikumbukwe tu kwamba siku ya Jumatatu kesho ni mapokezi ya mkuu mpya, nikiwa namzungumza Paul Christian Makonda ambaye siku ya kesho atakuwa anapokelewa rasmi katika jiji la Arusha pamoja na kukabidhiwa ofisi na mtangulizi wake John Mongella. Ebana, washikaji ndo hawa hapa kama ambavyo unawaona. Tutaenda kuzungumza nao machache kuhusiana na wao wamejipangaje kuhusiana na mapokezi ambayo yatafanyika siku ya kesho kwenye ofisi za mkoa wa Arusha. Bana, mambo vipi?
Fresh inakuaje jomba?
Kama kawa haikatai.
Oji sana. Haikatoksi.
Do, inakuwaje mzee?
Fresh.
Naitwa nani?
Inaitwa Kenyenyo.
Au sio? Haikatai.
Aikatoksa yenyewe siku ishe hiyo yenyewe hapo.
Haya, noma sana. Mwanangu inakuwaje?
Hakika baba.
Kama kawa.
Kama mbele tunaitwa Kizazi OG.
Tunaitwaje? Kizazi OG.
OG original yani yenyewe.
Hii Kizazi OG ilikujaje?
Kizazi OG ilikuwa kwanza kizazi katili. Sasa kutokana na sisi ni wasanii wa kuimba na muziki wetu ukiangalia una maadili nini, sasa ule ukatili watu wa serikali, sasa hivi sisi ni watu wa serikali umeona kwa sasa inaleta maana mbaya kwa watu wengine, sema tulikuwa tunakatili muziki. Sasa kuona kuliko katili bora OG, sasa tutumie original ndo Kizazi OG yani ikawa original, tukatoa ile katili yenyewe.
Wametisha sana. Kesho Jumatatu mkuu mpya wa mkoa wa Arusha Paul Christian Makonda atakuwa anapokelewa hapa kwenye ofisi za mkoa wa Arusha. Kwa upande wako wewe kama kiongozi wa Kizazi OG, mnazungumziaje ujio huo?
Ujio huo ni ujio mzuri sana, tunamkaribisha sana na tunamwaminisha kwamba huku hata hamna kazi kubwa. Huku watu wameshanyoroka, hamna watu wa kunyorosha. Yaani kama ni wapo ni wachache sana. Kwa hiyo yani akija huku hana hata kazi kubwa, kitu anafanya. Wasanii kama sisi tuna vipaji vikubwa sana, yani tuna talent, sisi ndo kivutio cha jamii, kivutio cha watalii, wazungu wanakuja huku kwa sababu yetu. Sisi tuna namna ya kudesign, namna ya kusapotiwa tu, tunatakiwa tusapotiwe twende duniani na wazungu wanazidi kuja huku kwa ajili yetu. Hata ukiangalia kwenye mitandao yetu ya kijamii tuna followers wengi, watu mpaka milioni 10 na, kwa sababu ukiangalia comment nyingi ni wazungu, watu wa mbele. Kwa hiyo watu wa mbele wanafurahishwa na sisi. Kwa hiyo tukibrandiwa vizuri, tukawa na management nzuri, sisi kama sisi tutafikisha Arusha mbali sana na Mheshimiwa Paul Makonda.
Bana, mmetisha kenyonyo.
Yo yo yo.
Bana, kesho Jumatatu mkuu mpya wa mkoa wa Arusha anapokelewa rasmi kwenye ofisi za mkoa wa Arusha. Wewe unazungumziaje mapokezi? Una shauku kiasi gani?
Nina shauku kwa sababu utampokea tu vizuri yani, au sio bana? Yeye ni mkuu Makonda, kwa hiyo utamkaribisha yani, au sio bana?
Kipi kikubwa ambacho unatamani akifanye sasa akishakuwa ameshafika ofisini? Aanze na kipi? Wapi aanze kupanyorosha?
Ataanza kupanyorosha hapa kwanza yenyewe. Si unajua Chuga? Chuga ni kama Chuga, au sio bana? Kwa watu wa Chuga ndo hawa hapo, ndo sisi, au sio bana?
Naanze kunyorosha sekta ya vipaji hapo.
Aanze kutunyorosha hapa hivi yani, mambo yakae moto moto, mambo yakae fire. Kwa hiyo tunamkaribisha sana, tunampenda nini, yani kitu kama hicho, au sio bana? Yani tunamkaribisha kwa furaha, kwa upendo, au sio bana? Yani kama unavyoona yani.
Na yeye atavuta ndula yake.
Na kikubwa tunachotaka ni support ili tuzidi kufika mbali zaidi.
Noma sana.
Uhakika.
Yeah.
Bana, kuna hawa watu ambao wanaitwa Tatu Mzuka, wanatajwa kwamba wanaleta uhalifu sana kwenye hili jiji la Arusha. Unahisi Paul Makonda atakuwa ni mwarobaini kuwakomesha kuhusiana na hivi vitendo vya kihalifu ambavyo wanavifanya?
Unajua kwanza nikwambie kitu jomba. Hamna sehemu au hamna raia mwema anaotaka watu wabaya. Na kila sehemu hao watu wapo. Ukiongelea hapa Tatu Mzuka, lakini da kuna Panyarodi. Wako kila sehemu watu kama hao wapo.
Na maisha, yani kwa sasa hivi Arusha, huo ujio tu wa mheshimiwa.
Lakini na wanaisha.
Ndio maana nikasema watu wameshanyoroka, hawana kazi kubwa. Yaani watu walishanyoroka tayari. Kwa hiyo hata hamna kazi. Akija sasa hivi mambo ya uhalifu, mambo ya nini, sidhani kama yapo tena. Na kama hapo labda ni kwa watu ambao ni sielewi, yani ni watu ambao labda wametoka huko nchi za nchi wanakuja kufanya uhalifu huko, labda wa Somalia au nini nini, lakini watu wa hapa hapa Tanzania, tumeshanyoroka. Watu wa dunia ya Arusha tumenyoroka kisawasawa. Mheshimiwa, una kazi ya kunyorosha vitu vya kunyorosha ni sekta ya vipaji tu. Arusha kuna vipaji vikubwa sana kuliko mahali kokote Tanzania. Kwa hiyo tunyoroshe.
Yeah.
Twende kwa ombi lako sasa kwa Mheshimiwa Paul Makonda. Sasa ndo unamtazama pale kwenye kamera.
Sisi tunamuomba Mheshimiwa Paul Makonda kitu ambacho anatakiwa tusaidie, kwamba kunyoroka tumenyoroka, ila anachotakiwa tunyoroshe kuna upande wa management.
Angalia kamera.
Kuna upande wa management hapo, yani afanye kweli, afanye yeye kama yeye, aweze kutusupport, aweze kutuinue tuwe kama miji mingine na sisi. Hapo ni kuisha hiyo jomba.
Kenyonyo, una neno gani la kumwambia Makonda?
Kikubwa tu tunachoomba tumkaribishe tu kwa furaha, kwa upendo, yani kitu kama hicho, au sio bwana? Hii ni Chuga, yani Chuga ni kama Chuga, au sio? Na sisi wenyewe ni Kizazi OG, au sio? Bana, ndo kama hivyo, au sio?
Picha ya mapokezi yake, unajua Paul Makonda ni mtu ambaye ana ushawishi sana kwa watu, si ndio? Unahisi picha itakuwa ni namna gani? Chuga mmejipangaje sasa kujitokeza siku ya kesho kuhakikisha tu kwamba mnampokea mwamba?
Bana Chuga, yani hata tusiongee sana, uwepo wa kesho utaonekana. Sisi ni hawa hapa. Kwanza kuna ngoma yake yenyewe ya mheshimiwa itatoka, ataisikia mwenyewe. Alafu sasa mimi naomba tu atukumbuke, sisi tuko kwa ajili yake, sisi Kizazi OG. Hata alipokuja kwenye mkutano hapo Arusha,
Alikula kaki yetu yule jamaa, alikula kaki yetu, alikula kaki ya wadudu. Alikula kaki yetu, hakika anafahamu na anakumbuka. Hiyo kumbukumbu imewekwa kizazi na kizazi.
taslim, pesa taslim, pesa taslim shilingi ngapi?
5,000 mikono yangu mimi mwenyewe.
Ulimpatia kwa mikono ya asisahau, nataka arudishe wema jamani, arudishe fadhila.
Yani asisahau, yani anatakiwa irudishe kama ilivyo, au sio bwana?
Na zaidi au sio?
Airudishe kwa njia gani?
Kama kuna zaidi,
Ma blessing.
Unahisi arudishe kwa njia gani sasa? Kwa sababu nadhani pesa sio kitu ambacho mnakihitaji kwa sasa hivi.
Yeah.
Mnahisi au mnadhani ni support ya namna gani ambayo mnahitaji kutokea kwa mheshimiwa?
Ni kama hivyo tulivyo.
yani ni kama hivyo tulivyoongea, arudishe kwa kutusapoti, yani kwa kutusapoti zaidi, maana
Yeah.
Vipaji, tuna vipaji shendele.
yeye ni mheshimiwa, au sio?
Akisema amesema.
Yeye ni mheshimiwa, yani akisema amesema, au sio bana?
Si ndio?
Kuna mistari kidogo ambayo ipo pengine mnaweza mkachana chana kuhusiana na promo za mheshimiwa.
Yaani
Promo sisi tunasijua sisi muziki wetu wenyewe ni promo bro. Tunaweza kumpa ngoma kama Rankada hivi. Hey salam salam, hey salam Maria, eti umejaa neema tunazisubiria.
nasubiria
Hey salam salam, hey salam Maria, ana yako ni mema tunayasubiria. Seya rankadang, adakadaka dang dang, hii ya ibada amini kwamba yaman rankadang, adakadaka dang dang, huyo shetani asijepita na nyan. Wendo baba la baba la mababa, shuka baba utupe msaada. Wendo baba la baba la mababa, shuka baba kumambo ya werada. Yaani nakwambiaje?
ni hawatoki.
Yaani ni yawatoke. Mapepo lazima yatawatoka tu.
E bana, ngoma ni kali sana. Mimi naamini ngoma ni kali sana na mheshimiwa anapokea mapokezi yenu, au sio?
Yeah.
Hichi kinaitwaje mwanangu?
Hii hapa yenyewe, hii ni ndula. Au unaweza ita baba mkanye mwanao tu wenyewe kabisa. Na hiyo iliyovaa, unaijua jina?
Cheka ung'atwe.
Mimi sijui inaitwaje.
Unaweza ita cheka ung'atwe.
Cheka ung'atwe. Au ya kosi.
Ya ndula. Ya fosi ni hiyo umevaa. Ya ndula ni hiyo jamaa amevaa.
Kwa hiyo ukipewa unapewa na mwendo.
Ukinunua unanunua na mwendo wake.
Unanunua na mwendo. Sio ukipewa, huwezi ukapewa bure.
Yaani nguo yote, hata hii nguo uliyovaa lazima upewe style pia ya kuivaa.
Huwezi ukapewa bure.
Huwezi ivaa tu hivi yenyewe. Lazima upewe style namna utaingia. Maana ukaingiza vikuta umeingiza kichwa kwenye makwapa.
Ukaingiza kwenye kwapa.
Jamii inawachukuliaje?
Ikawa ni fedha.
Unajua jamii pia ina mtazamo wake kutokana na kwamba mnachokifanya kama kipo tofauti kidogo na jamii. Pengine jamii inawachukuliaje?
Kwa sasa
Kwa sasa jamii sisi inatutambua kwa sababu mziki wetu sisi. Watu wengi wanajua Arusha lakini hawajajua Kizazi OG. Nataka ujue Kizazi OG, Kizazi OG ndio kisima cha burudani. Sisi hata kuna ngoma yetu ina trend iko online inaitwa Shalom, ni gospel. Ni sha sha Shalom, sha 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 Shalom, sha sha Shalom, sha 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 Shalom.
Sha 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 shalom, sha sha shalomu, sha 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 shalom.
Hey, bigiri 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 bangara. Ukiomba kwa Muumba yani utampa karaha. Bigiri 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 bangara. Azidi kuomba kwa Muumba utampa karaha. Hey, sha sha Shalom, sha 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 sha. Hey, Kwenye baraka baba na kuaminia, baba ya watu yani mpaka na dunia, napenda wote yani mpaka wanywa bia, ni mabaraka leo shusha na gunia, siku na baraka na kubarikiwa, na ni baraka ka umebarikiwa we, kuna baraka na kubarikiwa, na ni baraka ka umebarikiwa we, sha sha shalom.
Na ni baraka kama barikiwa we, baraka na barikiwa, na ni baraka kama barikiwa we. Cha wewe.
Mkaingia YouTube hapa, mkaingia YouTube, mkaingia YouTube jamani.
E bana, wewe ambaye unatazama sasa hivi, kumbuka tu kwamba Kizazi OG wameachia ngoma ambayo inaitwa Shalom, na wanakwambia tu kwamba pita pale mjini YouTube ili uweze kutia support yao. Natamani kujua kwenye maono yenu, msanii gani ambaye mnawish kufanya naye pengine collabo?
Yani bro, sio wasanii. Yani sio msanii, ni wasanii, ni wasanii kwa sababu kule tuna mapokezi mazuri na watu wanatukubali. Hata hii ngoma si ni featuring Diparato, ni msanii mkubwa wa Arusha pia alishinda tuzo ya dance na reggae, ni msanii mkubwa, umeona? Kwa hiyo sisi tunaenda kwanza kama tunaenda kutangaza Shalom kule. Kwa hiyo Shalom inazaa matunda kule kwa sababu unasikia kwanza ni gospel. Ni kitu cha matunda. Kwa hiyo matunda lazima yazae. Huu mti wa matunda unapukutika matunda tu kila siku, yani ni maepo, ni mautamu utamu na maudambo udambo tu ya kutosha. Yani ni kila saa. Sasa unasemaje?
Hapo ni kila sasa ni utamu utamu, ni udambu udambu, au sio bwana? Katazame hiyo hapo, au sio?
Mbio mbio.
Kuna clip moja nilikuwa naiangalia, ashuke kidogo, shuka chini tu. Kuna clip moja nilikuwa naitazama, ile clip ni kwamba ulikuwa wewe na washikaji, lakini pia kuna mama unacheza nayo, alafu ilikuwa ni ngoma ya Rayvanny, wakawa wanamwambia shika wewe.
Rayvanny mwenyewe alicomment akamwambia shika mama leo.
Hasa mbona ulikuwa ushiki nini ile?
Mna unajua tu ni mapozi, yale ni mapozi, hapo ni ustaa, au sio?
Mapozi ya kizungu.
Ni ustaa, au sio bwana? Ngoma yenyewe ni kali, au sio? Wewe mwenyewe unaisikilizia yani, au sio? Ngoma yenyewe ni moto, yani endelea kutazama hapo.
Rayvanny aliua. Vanny Boy aliua.
Koka una kumbe ile style ni ustaa sasa, ndo ustaa.
Yani ule ndo ustaa, ukisikia ustaa ndo ustaa sasa, au sio bwana?
Oya, mjini kuna mambo mengi sana. Yaani unajua mjini kwa zamani mtu akishakuwa maarufu tu, aidha kwa kucheza mpira au kwa kuwa mwanamuziki au bongo movie kwa maana ya mwigizaji, lazima atafute mama moja ambayo ni star pale mjini. Kenyonyo unaenda mjini, najua mama umeiacha Chuga. Vipi kwenye swala hilo na wewe?
Mama imetangulia mjini.
We mama imetangulia.
Mama iko mjini tayari shapakia ndege.
We usije ukasema hiyo kitu kabisa.
Mama shashika ndege kitambo.
We iko hapo da, mapema tunashuka hapo.
Hapo da.
Akosha
Yaani utaona mambo ni moto, mambo ni moto hapo.
sasa umeitanguliza dada, kuna wajanja sana, uogopi kuibiwa
Ah, wapi?
We wapi wewe, kawaida.
Na mali unafika hawezi fika.
au mali yako?
Yaani sehemu unayofika mimi hawezi wakafika wao.
Do.
Au sio? Kutangulia sio kufika. Shika huo msemo. Au sio bwana?
Aishi nayo.
Inayo hiyo.
Wa ni noma sana. All in all ilikuwa ni kuhusiana na mapokezi siku ya kesho Jumatatu, ambapo mkuu mpya wa mkoa, nikiwa namzungumzia Paul Christian Makonda, atakuwa anapokelewa pale. Wananchi wote mnakaribishwa kwa sababu ni mkuu mpya wa mkoa ambaye anafika na tunajua uchapakazi wake. Naamini itakuwa ni kitu good. Tunamkaribisha kwenye kipindi tunavyoaga kwenye.
Tunamkaribisha sana Mheshimiwa Paul Makonda. Karibu karibu sana, karibu sana. Sisi ni Kizazi OG, sisi ni vijana wako baba.
Kaki alikula kaki. Alikula kaki yetu anajua.
Tunaomba baba rudishe fadhila baba. Kwa heshima baba yetu.
Tunaamini baba atarudisha fadhila.
Hiyo hakika.
Noma sana. Majina yetu kwa kumalizia alafu tumalize.
Yo.
Hii hapa ni Kizazi OG, au sio bwana?
Noma.
Ni Kizazi OG tu hapa yenyewe kuisha, yani hamna
Kizazi OG.
Ni Kizazi jini. Tena tunatembea kwa jina moja tu popote.
Noma sana.
ya uhakika.
Of course mi wanangu wametisha sana. Tulikuwa kipande hichi cha Arusha. Hapa panaitwaje?
Hapa hivi ni Ilboru hapa mjombangu.
Yes, kama ambavyo wameongea, tuko hapa, tulikuwa tunafanya unyama wote huu. Mimi naitwa BK Nation Mipozo, nikutakie wakati mwema.